Curious. Kuna moja ya interview bana, hii naona tumalize kabisa. Nilitazama, uliulizwa kwamba kuna vijana wengi umewashika mkono kama ambavyo umesema ulishikwa mkono, na baadhi uliwataja majina. Mimi nitamtaja mmoja ambaye naona naye anafanya vizuri sana sasa, anaitwa Chado Master. Namchukulia huyu kama mfano wa vijana wengine ambao wamepita kwenye mikono yako. Naamini wapo wengi kama ulivyosema kwenye ile interview. Swali langu kwako ni moja, vijana hawa wanatambua mchango wako kwamba uliwashika mkono kwa namna moja ama nyingine mpaka sasa wamefanikiwa? Na kama wanatambua, je, wanarudi kwako kukueleza ama kuna chochote ambacho wamewahi kukifanya kuonyesha kwamba yes, hapa tuna appreciate Blaza Chumvi Nyingi alitusaidia kwenye hili?
Wapo ambao wanashukuru, lakini kuna watu wengine hawashukuru, na wale ambao hawashukuru ni kutokufahamu sanaa inataka nini. Lakini kama utakuwa umekaa kwa muda mrefu kwenye sanaa na unajua sanaa inataka nini, na sanaa kuna kupanda na kushuka, hauwezi kutoa shukrani. Uzuri ni kwamba kama huyo kijana ambao umemtaja, yeye anatoa shukrani na ni mdogo wangu sana, ni mtu ambaye hata tukionana hapa hawezi kupita bila kusimama. Ya, hawezi kupita hivyo, lakini sisemi kwamba mimi ndo nimemsupport hivyo, hapana, lakini yeye aliletwa pale kwa Mkojani wakati huo mimi ni director wa kampuni ile. Kwa hiyo wakati huo yuko pale Mkojani alikuwa hajawahi kuona kipaji chake kwa haraka. Ila mimi niliweza kumshutisha sehemu muhimu nzuri na kumpangia script vizuri, aliweza kufanya. Kama kuna mtu mmoja tu akimeumana, bahati mbaya na bahati nzuri alipokuja tu alikuwa na bahati mbaya na yeye pia ile akimeumana alicheza vizuri sana mule. Lakini ile sinema iliachiwa kama episode 7 sijui 8. Kiongozi akaistopisha isitoke tena isiendelee. Sasa sikujua tatizo ni nini ya kutokuendelea kutoka. Lakini badala ya hapo kiongozi aliondoka Mwanza nadhani ilikuwa kwenye show zile za EFM. Aliniacha mimi na timu mwisho siku nikasema kutokana na huyu jamaa alivyo na bado hajaaminika kwenye gang, acha nimfanyishe series moja inaitwa ya nini mie. Ya nini mie. Kipindi hiko nadhani tulikuwa na kina Kungwi, msanii ambaye sasa hivi niko naye hapa. Umeona bwana? Kwa mwisho siku nikamshutisha kwenye ile ya nini mie, na bahati nzuri brother alianza kuona pale, akamtokea kumpenda pale, akasema bwana ana kitu. Ya, lakini mimi nilimuona katika muonekano ule wa ya nini mie, ya nini mie, yani muonekano wa kibrother man vile niko serious na nini. Lakini badala ya mimi kutoka kwenye kampuni nilimuona anacheza kama msela, muuni muuni na nini, nikasema baba pengine ndo anachokipenda. Lakini badala ya kutoka nimemwona amerudi tena katika mifumo ile ya zamani. Kwa hiyo alikuja kwenye usela, the way akaja kucheza mtu wa kawaida, ni mtu ambaye mtaani brother man hivi. Kwa hiyo niweze kusema kwamba amepiga hatua kwa asilimia kubwa, lakini bado ananishukuru sana. Na anaheshima sana. Mungu ambariki sana. Yeah.
Ni vizuri kuona vijana wa namna hiyo. Shout out to Chado kama kweli anarudisha shukrani. Unaweza kusema hukumsaidia sana. Mimi binafsi naweza nikaamini umemsaidia kwa sababu ulimpa nafasi katika sehemu ambayo hakuna anayemwamini na hakuna aliyewahi kumuona. Huo ni msaada tosha sana mzee wangu.
Yeah. Sio ni yeye tu, wengi wengi sana. Unajua wakati ambapo hata mimi nipo Mkojani Gang, wapo wasanii ambao walikuwa waaminiki. Kama hivi kwenye kampuni yangu mimi, kuna baadhi ya wasanii wengine mimi mwenyewe tu siwaamini, lakini nawasaidia kwa sababu wanapenda, ila kipaji chao kinakuwa bado hakijakuwa kikubwa. Kwa hiyo wanazidi kukaa kwenye kile kitu fulani wanapambana, ndo kipaji kinazidi kukua. Kwa hiyo hata kama bosi kuto kumuona msanii fulani hana uwezo, si kama labda hampendi, ila mawazo yake anachokiamini, basi mtu mwingine ndo amuaminishe kwamba huyo sio hivyo unavyofikiria wewe, ana kipaji, ana uwezo. Si umeelewa? Mfano kama huyu kijana wangu Kisofa kwenye kampuni ambayo ya Mkojani alikuwa anashika boom tu kaka. Yule ambaye anaweka kijicho Kisofa. Maana alikuwa anashika boom tu, alikuwa anashika boom tu miaka kibao, mimi tangu niko pale na maana anashika boom tu. Kupewa nafasi ilikuwa ni ngumu. Lakini sio kama labda pengine alikuwa hapewi nafasi apendwi, hapana, pengine inawezekana wakati yuko pale uwezo wake ulikuwa mdogo. Kwa hiyo baada ya kuwa ameshatoka, anajaribu kuwa ana uelewa mkubwa kwenye sanaa, kila unapojaribu kumgusa ukimweka hivi kumweka hivi, ana ueledi mpaka leo anafanya na ana mashabiki wengi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ipogo hivyo yani kwenye maisha. Yeah. Yeah, mpe mtu nafasi kwanza.
Sawa sawa. Blaza Chumvi Nyingi, tunasema ni muhimu kumwambia mtu ukweli akiwa hai. Binafsi niseme tu endelea kufanya unachokifanya. Yawezekana unahisi mashabiki ulionao ni wale tu wanao comment kwenye kazi zako, lakini wapo wengi ambao wanakutizama ambao hata wa comment popote. Nina ushahidi, jamaa yangu ana wifi nyumbani kwake.
Kila mmoja kila unapoachia episodi yako ya Simba Mweusi anakuja kutizama kwa wakati wake. Utasikia mimi sijaiona hiyo, mimi sijaiona hiyo. So hii inaonyesha dhahiri kwamba kile unachokifanya watu wanakiona. So endelea kufanya unachokifanya. Hongera sana. Tasnia yetu ya filamu kidogo ilidumaa hapo nyuma, naona mnarudi kwa kasi sana na kuendana na teknolojia kwa sasa. Maliza na hili, nini wito wako kwa vijana, wadau wa filamu lakini na mashabiki wa filamu? Wito wako ni upi? Tunaiona wapi filamu yetu miaka kadhaa? I mean, tunaiona wapi tasnia yetu ya filamu miaka kadhaa mbele? Maoni yako ni yapi kaka, na kipi tukifanyie zaidi?
Kwanza tu napenda kuambia mashabiki, siri ya mafanikio ni kutimiza ndoto zako. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Na ili utimize ndoto zako panahitaji jitihada na nguvu ya kupambana. Lakini lingine ni kumwomba Mungu kila siku, kulia na Mungu kila siku. Mi Mungu ananisikia, na kama naongea uongo Mungu ndo anajua hukumu yangu kesho. Wakati natoka kwa Mkojani nilikuwa nalia na Mungu sana. Nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu anijalie, naweza nikaa ndani peke yangu hivi, kama unakuja dirishani unaweza kusema jamani mchawi na anaongea na majini nini, unaelewa? Lakini mimi nilikuwa naongea na Mungu hata saa 8 usiku. Mungu nibariki, Mungu nisaidie ili niweze kusimama. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi nimetoka katika ile kampuni, sikutoka kwa mapenzi yangu. Mimi natoka bado naipenda. Si umeelewa brother? Kwa hiyo kwanza ilinichanganya, ilinidisturb sana kwenye kichwa changu, nikawa nimeshindwa kuelewa. Kwa hiyo nilimuomba sana Mungu mpaka hivi unavyoniona. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kumuomba chumvi nyingi, bana naomba unisupport bila kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanasapotiwa na huyo chumvi nyingi, tena watumia hata nguvu. Unaweza kushangaa ametuma message tu, amepiga simu tu, au usiku nimeonana naye tu kaniambia tu nimemsaidia kwa urahisi zaidi. Lakini kuna watu bado wanakuwa wagumu kusapotiwa na mimi. Lakini jibu lake sio mimi, mimi ananiamrisha Mungu. Ukiona wewe nimekwambia bana nafasi hamna, basi usijisikie vibaya. Wakati wako bado, au wakati wa Mungu kusema kwamba huyu mshike au msupport kwenye hiki bado. Kwa hiyo mimi naamini hata wewe ambaye nimekwambia nafasi hakuna, basi ipo siku utapata nafasi endapo utakapomweka Mungu mbele. Yeah. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba napenda tu kuambia mashabiki zangu au mashabiki zetu wa Chumvi Nyingi Gang na magengi yake, na akaunti mbili sasa hivi za YouTube. Lakini kama hivi tunavyozungumza, YouTube ina fitna sana. Yaani YouTube ina fitna sana. Lakini ukiachana na YouTube tu peke yake, wasanii sisi wenyewe tuna fitna sana. Lakini pia inawezekana kawa sio msanii, ila watu ambao wako nyuma ya sanaa yetu ambao pengine unayoiona labda unamuona Chumvi, lakini Chumvi kuna background yake kuna watu wengi sana ambao wanapambana kwenye kitu fulani kukifanya Chumvi ili aweze kusogea. Wale asilimia nyingi sana ndo wanaoangushaga wasanii. Kwa hiyo wasanii wawe makini sana na hao watu ambao wao hawafanyi sanaa lakini wanasupport hizo sanaa. Kwa maana wao wakisha support, wao wanajiangalia wao kwa asilimia kubwa kabla ya wewe msanii kuonekana au kupanda thamani yako. Kwa hiyo wakae makini sana, na hasa sisi ambao hatujasoma na mambo ya social network ya YouTube haya yanahitaji sana elimu. Pale tunapigwa sana kaka. Tunapigwa sana. Yaani pale kuna wakati paka natamani ningekuwa niko shule sasa hivi ningeweza kuelewa vile ambavyo vinafanyika katika masuala mazima ya YouTube, na wazungumzia ama IT wetu hao. Natamani sana na mimi ningekuwa na elimu ile ya UAT, ili mradi nisiwe naibiwa, yani nisiwe nadhulumika, akaunti zisiwe zinahakiwa hakiwa ovyo mara kwa mara. Na ndio maana tumefungua akaunti mbili, kwa maana ya kwamba tunawapenda mashabiki, lakini pia na sisi Chumvi Nyingi Gang tunapenda kazi zetu. Kwa hiyo kazi zetu ili ziweze kuonekana kwenu lazima tuwe tuna akaunti na kazi zipande kwenye akaunti. Kwa hiyo tumefungua akaunti mbili, Chumvi Nyingi Gang na Chumvi Nyingi TV. Wale wasio subscribe akaunti ya Chumvi Nyingi TV, jamani tunawaomba msubscribe, mlike, mcomment hivyo, kwa sababu hivi vitu vimetengenezwa na mzungu, sio sisi wa Tanzania. Sio kwa sababu tumechukua udongo tumefinyanga tumepata chungu, hapana. Ni kitu ambacho kimekaa kimtandao na ni akili ya watu wa huko nje kabisa, kwamba hatuwezi kujua walitengeneza kwa mpango gani, lakini siku gani watakizima. Kwa hiyo lazima tuweke tofauti tofauti sehemu mbili, hata kama kizima huku huku nyinyi bado mnapata burudani yetu. Kwa hiyo tumefungua hizo kwa lengo na madhumuni ya kutusapoti na muweze kupata vile ambavyo sisi tunavyofikiria. Na tunawaambia tu kwamba tutafanya series mbili kila mwezi. Yaani mimi mara nyingi huwa naanzaga tarehe 1 mpaka tarehe 30 huwa nimemaliza series yangu. Kwa hiyo tunapeleka series mbili, Chumvi Nyingi TV na Chumvi Nyingi Gang. Lakini Chumvi Nyingi TV tunapeleka comedy. Yaani series yenye asili ya comedy, yani serious comedy hivyo. Lakini huku kwenye Chumvi Nyingi Gang tutapeleka movie yenye serious tupu. Yaani tutakuwa serious, yaani mimi nitakuwa serious, sio serious tupu, yaani mimi ndo nitakuwa serious, lakini wasanii wengine ambao tulikuwa tunaona kwenye comedy watafanya comedy kama vile washereheshaji wa kawaida. Lakini Chumvi ukitaka kumpata kwenye comedy, mfuate Chumvi Nyingi TV, utampata comedy yake na viujinga anaofanya. Yeah, nipo hivyo.
Nimependa hicho kwamba umewagawanya, hutaki kuwakimbia kabisa. Unaipenda comedy nenda Chumvi Nyingi TV, lakini kwenye serious njoo Chumvi Nyingi Gang. Yawezekana leo pia umepata shabiki mpya kabisa kupitia Hatua TV. Sasa mimi naomba utumie sekunde 30 kumueleza mitandao yako yote ya kijamii. Tukianza na hiyo hiyo Chumvi Nyingi TV na Chumvi Nyingi Gang. Utarudia kwa ufupi sana kwamba YouTube tunapatikana kwenye channel mbili ambazo ni hii na hii. Lakini Instagram, TikTok, Facebook kama ipo kwa uharaka sana sekunde 30 bro.
Ukihitaji kumuona Chumvi akiwa serious, basi fuatilia akaunti yangu ya Chumvi Nyingi Gang, utamwona Chumvi anaigiza serious kabisa. Kama hivi ninavyoongea niko serious. Lakini ukitaka kucheka utakuja pale Chumvi Nyingi TV. Unaelewa sijui? Pale Chumvi Nyingi TV utacheka au utacheka. Jamani nyinyi, wuzuri wuzuri Sheila umelogwa we. Huko utanipata kwenye Chumvi Nyingi TV. Lakini pia ukija kwenye Instagram utanipata Chumvi Nyingi, alafu unaweka ki underscore, yani kakimstari chini pale tu, unapata akaunti yangu mimi mwenyewe. Yaani usije kudanganyika na akaunti nyingine Chumvi Nyingi ya watu wengine, maana wako wengi sana huko ma Instagram. Lakini ukija TikTok unapata Chumvi Nyingi ambayo ina underscore na nini Chumvi Nyingi. Ya, lakini huku mwisho sijaweka i. Ni Chumvi Nyingi. Kwa hiyo huko unanipata hivyo, lakini huko kwenye mambo ya imo, WhatsApp mpaka upate namba zangu. Yeah.
Yes, ilikuwa ni wakati mzuri sana kuwa na one of our legendary actors, producer, director, one and only Chumvi Nyingi. Moja kati ya kitu ninachokipenda kwake ni appreciation kwa watu waliomtangulia na watu waliowahi kushika mkono. Yawezekana nimetumia muda wako mwingi sana leo, lakini tumepata vitu vingi kutoka kwa Chumvi Nyingi. Lakini pia haimaanishi nimemuuliza yote uliyotamani kuyafahamu. Niachie kwenye ulimwengu wa maoni ama comment hapo chini. Swali lako litakuwa la kwanza kwa mara nyingine tena nitakapokutana naye. Mpaka muda na wakati kama huu, usahau kutufuata katika mitandao yetu ya Instagram pamoja na Facebook page yetu Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.
Sio siri, ni Hatua pekee. Ndio tunazungumzia Hatua TV, ndo TV pekee ambayo inakuletea habari za burudani, michezo, yani tunazungumzia waigizaji, wasanii, Bongo Flava na vitu kama hivyo. Yani wewe hata kama una habari zako za kijamii usikose kututafuta hapo. Piga simu tu, tunakufuata mpaka ulipo. Ukiwa na habari muhimu, ushaelewa sijui. Chumvi Nyingi Gang na magengi yake tuko bega kwa bega na Hatua TV. Hara eti hala D utajua wewe.